Yes guys, mambo vipi? So naamini uko poa na una afya njema. So kwenye hii video leo nitawaelekeza namna gani unaweza kufanya effect ambayo umeiona kwenye screen yako. Effect hii unafanyaje? Basi nitakuelekeza. Na hii season 2 sehemu ya 8. Jifunze kuedit movie za kichawi sehemu ya 8 kwenye season 2. Kama ukutazama season 1 unaweza kuangalia season 1 kuanzia mwanzo mpaka mwisho. By the way, baadaye unakuja kuangalia season 2, au unaweza kutazama zile video ambazo nimeconvert kwa pamoja zina masaa 4, ukatazama namna gani unaweza kutengeneza filamu za magic kama hizi ambazo unaziona kwenye screen yako. Sasa leo nitakuelekeza namna gani unaweza kama labda mtu mwenye nguvu ya ajabu akatumia kumdhuru yule mtu ambaye ana nguvu au mtu mwingine ambaye na yeye ana nguvu. Kama unavyoiona hii video kwenye screen yako, so nitakuelekeza namna gani unaweza ukafanya hivyo. So nitatumia zile plug zetu, lakini pia unaweza kuingia kwenye YouTube ukaandika effect video ukapata effect tofauti tofauti ukatumia. Lakini uzuri kama we ni mtu ambaye nishakupa hiyo plug au nishakuuzia hii plug, so ni vizuri sana kutumia hii plug kwa sababu iko the best sana kwenye upande wa effect. So jina langu naitwa Director Wezo, twende tukajifunze zaidi.
Production, production. Hapa ndipo elimu, Director Wezo anakupa ujuzi halisi. Editing, shooting, graphic design, motion graphics kali, future yako ina shine. Production, production. Chukua nafasi sana na teknolojia tunafanya biashara.
Yes, kama nilivyokuambia nitakuelekeza namna gani unaweza kufanya hiyo effect. Na hii ndo plug yetu, nadhani wengi mnaifahamu vizuri kabisa. Kwa wale ambao wanayo hii plug, so naamini wanaenjoy kwa sababu wanaijua vizuri namna gani inafanyaje kazi na ipoje, na vitu vingi sana ambavyo vipo humu washawahi kukutana nazo, wanakutana nazo kila siku na wanaziona. Sasa leo mimi nitaenda kutumia nadhani kwenye tutorial iliyopita so nilitumia namna gani so mtu akienda speed, so kuna miale fulani hivi inajitokeza, lakini leo so nitakuja kutumia plug fulani hivi hapo pa kwenye radi, kama radi fulani hivi ambayo ni hii hapa. So nitatumia kama kuonyesha nguvu fulani hivi huyu jamaa nazo. Sasa nitafanya kitu kimoja, nitachukua kwa sababu nilishaipakua, so nitaweka hapa, nitasubiri Adobe Premiere Pro ijiweke sawa, maanake isaishe ili hiyo effect iweze kukaa kwenye hiyo video. So ikishamaliza kama hivyo, by the way mimi na cancel tu kwa sababu nishamaliza kama hivyo kuisogeza hapo, na cancel tu. So kwa hiyo nitasogeza mbele kidogo, sasa radi yetu inatoka huku inaenda hivi. Sasa nitaigeuza. Sasa taanzia hapa, turudi nyuma kidogo, taanzia hapo. So nitabonyeza Control K, Control K maana yake nitakata hii, alafu nita delete. So hii video yetu hii tusidelete, naona imedelete mpaka video yetu. Video yetu inabaki pale pale, sawa. Na hii hapa nitasogeza mpaka mbele hivi, alafu nitakuja hapa. So nitabonyeza Control K. Control K, alafu nita delete hapa, itabaki hapa. Sasa hapo tunafanya kitu kimoja. By the way, naanza kuwaelekeza hivi, alafu baadaye sasa nitakuja kuweka zile sound track ili ziweze kuendana na hiyo effect ambayo mimi naifanya. Sasa tunafanya kitu kimoja. Okay. Hii video yetu hapa inaanza hivi, jamaa anaanza kukoki, anakuja kwa sasa, anapokuja kuachia hapa ndo nataka radi itoke. Yes, kwa hiyo nasogeza hii hapa, maana yake atakapokuja kuachia radi inatoka kwa staili. Sasa itabidi nigeuze kidogo, maana yake inaonekana inatoka huku inaenda kwa huyu mhusika. Mimi sasa nataka itoke kwa huyu jamaa iende kwa huyu jamaa ambaye anarushwa huyu. Sasa tutafanyaje? Tutafanya kitu kimoja. Tutaenda kwenye effect control, tutakuja kwenye rotate, so tutazungusha hiyo effect itakaa hivi. Nadhani naiona kabisa itakaa hivi. Kisha kaa hivyo, so tutaipunguza kidogo. Alafu then okay, tutafanya kitu kimoja, nita click hapa kwenye screen mara mbili, nitapata kitu kama hicho. Hiki hapa nitakuja kusogeza kwenye mkono wake hapa, alafu then nitapunguza, nitaisogeza kwa mbele, kwa mbele, hii itokee hapa. So nitarotate kidogo, nitarotate kidogo kama hivi. Yes, kama hivyo. Na hii sasa itakuja hapa kwenye mkono wake.
Ina maana sasa, yes, itakuwa inamkaa kwa staili hii. Kwa hiyo jamaa moja kwa moja anapokuja kurusha kombora lake hivi, yes, inamkaa kabisa, inaonekana kabisa kapigwa na kitu kizito. Sasa nataka kitu kimoja, huyu jamaa anaporusha, anavyoweka hivi. So by the way, kwenye huu mkono wake kama kuna mwanga fulani hivi wake. Sasa kabla sijafanya hiki kitu, by the way, nataka niongeze kidogo light kwenye hii effect, kwenye hii radi. So nafanyaje? Nakuja hapo kwenye normal hapa na click mara moja, nakuja hapa kwenye, nakuja hapa light na click hapa. So hii sio nzuri sana, naangalia light nyingine, click hapa light, hapana. So soft light hapana, mimi nakuja hapa light hii hapa. So inaweza kakaa hii sababu pia ina mwanga mzuri, yes, lakini pia naweza nikaangalia nyingine tofauti. Nita click hapo, nitaangalia nyingine tofauti, nitakuja click hapa, bado naangalia rangi fulani hivi kidogo. Ehe, hata hii inaweza kakaa sawa. Ehe, ina maana kwamba jamaa atarusha, anakuja kumpiga huyu jamaa na kombora lake. Yes, hivyo. Sasa kipindi huyu jamaa anapiga kombora kwa huyu jamaa, huyu jamaa kidogo nataka nguvu fulani hivi imjae. So nilisema unakuja kwenye effect, unaandika T E alafu N. Oh, unachukua kitu kama hicho. Nishazungumzia sana issue kama hiyo. So kwa wale ambao walitazama jifunze kuedit movie za Magic sehemu ya kwanza season 1, so wanafahamu zaidi namna gani mimi nilivyoelekeza hii. So nitachukua, nitakuja kuiweka. So imekaa yenyewe tayari kwenye video. Ukiclick tu mara mbili inakaa kwenye video yenyewe. So inabadilika mwanga lakini. So sasa cha kufanya nakuja kwenye effect control. Nikishafika kwenye effect control nitaclick hapa kwenye duara mara moja. Nikisha click kwenye duara hapa mara moja, tuseme hapa, ngoja, ngoja, hiyo ndo nani yetu hii hapo. So nikishamaliza, ngoja tufanye kitu kimoja. Kuna kitu hakiko sawa hapo na kuna kitu hakiko sawa. Yes, ni hapo. Okay, ni hapa. So sawa, hii hapa. Cha kufanya nita click mara moja. Nikisha click kama hivyo, so ile rangi itapotea. Kwa hiyo ile rangi ipo kwenye hii duara. So nitaikuza kidogo, nitakuza kidogo kama hivyo, alafu nitasogeza kwa huyu jamaa. Ehe, acha hivi, nitasogeza kwa huyu jamaa hapo. Tafanya kitu kimoja. Sasa huu mwanga nataka tu kitu kimoja, so isijae sana kwenye mkono wake, kwenye mwili mzima, ijae tu kwenye mkono hapa. Ehe, hapa huu hapa huu. Hapo itakuwa unyama sana. Ehe. Yes. Namna hii. Sijui unaona eh? Sasa nitakachokifanya nitafanya kitu kimoja. Yes, tukishamaliza kuchora kama hivyo, kuweka sawa, basi tutafanya kitu kimoja. Kipindi huyu jamaa anakuja kurusha, anakuja kuirusha ili kombora lake, basi nataka hii light iwe inawaka mara moja, inawaka alafu then inapungua. Sasa nitafanyaje? Nitafanya kitu kimoja. Nitakuja hapo kwenye nini? Light yangu ni iko wapi? Hii hapo. Sawa, hii hapa chini. Sawa. Kama iko hapo, basi cha kufanya nitakuja hapa, nitaipunguza hii light yangu moja kwa moja. Nita click hapa, nitapunguza kabisa itoke hapo. Nitapunguza kabisa itoke. Alafu then sasa nitaweka point hapa mara moja, alafu nitapandisha, alafu nitairuhusu light yangu iwake. Sijui kama umeona hapa, yani itakuwa hivi. Yes. Ehe, alafu kishafika hapa, basi nitairuhusu light yangu ipungue, yani ishuke, ipotee kabisa. Basi nitaipoteza kwa staili hii. Alafu then nita copy video zote, alafu nita click kulia kwangu, nitasema easy, alafu nitaacha hivi. So nikija kuplay utaona kabisa namna gani inakuwa hivi. Yes, inapotea kwa style hii. Kwa hiyo Hii effect ni kitu fulani hivi simple sana, na kama ukiwa na zile effect ambazo nimekuonyesha pale. Kwa hiyo cha kufanya tutafanya kitu kimoja ili video yetu isiboe kidogo. Kwa hiyo tutasogeza hii hapa, alafu then hii video nitasogeza kwa mbele kidogo, itakuwa hivi. Kwa hiyo itaanza kwa style, jamaa atasogea, atarushwa na kombora. Alafu then jamaa akishamaliza atakuwa anatamba kwa style hii. Kwa hiyo sasa cha kufanya kitu kimoja, acha tuweke zile soundtrack ili iweze kuendana na hizo effect ili iwe sawa. Sasa tufanye kitu kimoja, video yetu iko sawa kama hivi, tukiplay inaonekana vizuri, jamaa anapigwa kimondo, anamaliza kama hivyo, anatamba. Sasa cha kufanya tutaenda kwenye ile plug yetu kwenye window, tutakuja hapa, alafu then tutakuja kuchukua hiyo plug yetu hii hapa. Yes. Subiri ifunguke, imefunguka kama hivyo. So tutakuja kuchukua sound track. So kwa sababu mimi nyingine nishachukua chukua, kwa hiyo naweza tu nikaangalia hapa ipi naweza nikatumia kufanya vizuri. Hii hapa hii naweza nikaichukua na kuja kuweka hapa chini. So naisubiri Adobe Premiere Pro ifanye mambo yake, ya update kidogo iweze kukakaa sawa. Ikishamaliza sasa tunaweza kufix vizuri ili soundtrack pamoja na zile effect jamaa anavyocheza ziendane vizuri. Tunaweza kufanyaje? Tunasogeza tu hapa alafu tunajaribu kuplay. Imeenda sawa? Okay, subiri kidogo. Haijakaa sawa. Hapana, hapana, imewahi sana. Turudishe nyuma kidogo. Turudishe nyuma kidogo, play mpaka hapo, tuweke kwa hapa. Yes. Inakuwa kwa staili hii, alafu tunaweza kuja kuongeza na hii hapa, tukaja kuongeza tukaiweka hapa. Tukaiweka hapa. Yes. So tukaja kuongeza kuiweka hapo. Okay. Hii hapa tunaitaka ni hiyo. Hii hapo. So tutatoa hivyo. Okay, hiyo acha ikae hapo. Kwa hiyo itakuwa okay, sawa. Acha ikae hii, tuweke sawa. Kwa hiyo itakuwa inamalizia hivi, inamalizia hivyo. Kwa hiyo ukitazama kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video, so unapata kitu kama hiki. So acha tuweke sawa, naona na kwa nzito nzito kidogo, acha tuweke sawa. Acha tuweke sawa hapa, turudishe, tuna play hivi. Yes. Nadhani umejionea. Kwa hiyo ili kupata mafunzo kama haya na kuendelea kujifunza zaidi kuhusiana na movie za magic, basi unaweza kusubscribe, kucomment na kushare ili uweze kupata update zote kila tunapopandisha mafunzo yetu. Kwa hiyo hii ni njia nzuri sana. Mimi nawapenda sana guys, tukutane kwenye somo lingine. Kama hujasubscribe basi fanya kusubscribe, kucomment na kushare, utakuwa umetisha sana. Kikubwa zaidi, endelea kustay hapa kwenye channel yetu ya Director Wezo ili uweze kupata madini zaidi. Nawapenda sana guys. Bye bye. So kitu kingine zaidi tu, kama unataka kujiunga kwenye group letu, chini ya hii tag kuna link hapa, unaweza click hiyo link moja kwa moja itakupeleka kwenye group letu, na ukifika kwenye group basi jaribu kufuata sheria za group ili uweze kutulia mle siku zote na kupata madini yaliyokuwa mazuri zaidi. So kama hujui sheria unaweza kuuliza, utapewa sheria namna gani sheria za mle zinavyoenda, lakini kila kitu tumeweka pale kwenye group, unaweza kusoma sheria na ukaendana na sheria za mle. Nawapenda sana guys, bye bye.
Production, production. Hapa ndipo elimu, Director Wezo anakupa ujuzi halisi. Editing, shooting, graphic design, motion graphics kali, future yako ina shine. Production, production. Chukua nafasi sana na teknolojia, tunafanya biashara.